Mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale ni miongoni mwa waombolezaji ambao wapo hapa msibani katika msiba wa mtangazaji aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM Hadija Shaib maarufu kama Dida.
Wakati akina mama mnaendelea kupata riziki upande mwingine huu, basi niwasihi na niwaambie tayari misafara ishaanza kutoka hapa. Wenye magari binafsi
Mheshimiwa Babu Tale, kwanza pole na msiba huu.
Na asante, na hii ni pole yetu sote kama familia ya Wasafi, lakini pole kwa tasnia nzima ya wanahabari.
naweza kuanza taratibu safari ya kuelekea Masjidi Maamur Upanga, na wale ambao kuna usafiri umewekwa kwa ajili yao, basi taratibu
Yeah, tumeipokea.
Labda ulimfahamu vipi Dida na unaweza kumzungumziaje kama moja kati ya watangazaji ambao wamefanya kazi hii ya utangazaji kwa zaidi ya miaka 15?
mtaambiwa jinsi gani wa kupata huo usafiri. Lakini nadhani ni heri zaidi kuwapata wale ambao wana uwezo pia kuchukua daladala kuelekea Masjid Maamur wanafika Upanga.
Mimi nimemfahamu Dida hata wakati yuko Times FM, na zama hizo nilikuwa nakwenda sana Times kwa sababu ya kupeleka kazi zangu na nini, lakini Dida alikuwa mcheshi siku zote.
Narejea tena, tayari msafara umeshaanza kutoka hapa kuelekea Masjid Maamur.
Lakini wakati anahamia Wasafi tulibahatika kusafiri kama Wasafi kwenda Mwanza, tukakaa kwenye ile villa pale, tukawa tunapiga sasa story zetu za zamani tulipotoka na nini.
Akina mama, tupo kwenye msiba kidogo, sauti zenu ziwe chini, na wale ambao tayari wameshaanza kutoka na magari yao binafsi waanze kutoka waelekee Masjid Maamur kwa ajili ya dua na visomo vingine.
Yani Dida ni chami. Nikawa namtania mtoto wangu ana miaka 17, wewe umechelewa kuzaa, akanambia sababu mimi na Dida tumezaliwa mwaka mmoja. Yeye mtoto wake ana miaka 13, wangu ana miaka 17. Nikamwambia mimi baby boy wangu basi aje aoe mwanao. Hivyo tunataniana hivyo. Nikipata nafasi ya kumuuliza jambo kuhusu mambo ya entertainment na huwa nampigia simu hivyo. Lakini kikubwa ambacho Dida alichonacho ni alikuwa mtu ana maamuzi yake. Akipenda akapenda, akichukia akachukia. Na katika binadamu mzuri ni yule ambaye anayekuonesha nimependa, na binadamu mzuri ni yule anayekuonesha hapa nimechukia.
Angalimamri ukimwona Idris Kitaa au tafadhali sana mwambie anahitajika sana.
Leo tuko kwenye kumsindikiza mwenzetu. Kifo wanasema ni desturi ya kila binadamu, wote tunakwenda. Na tumuombee dada yetu apewe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Tumuombee dada yetu apumzike kwa amani. Sisi kama Wasafi hili limetufika, ni kubwa. Unaona mara nyingi muda wote Juma analia, analia kwa sababu anawaza atafanyaje kipindi bila dadake. Jana usiku wakati tuko Montreal, alikuwa akilia yeye na Idris, akamwambia msilie, tunamsindikiza mwenzetu. Yani heshima ni kumsindikiza, baadaye hapo vitu vingine vitafuata. Lakini all in all, sasa hivi tunakwenda msikitini Maamuru ili tukamsindikiza mwenzetu. Wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante sana.
Pole sana.
Asante.